Wanaume wanatakiwa waache upumbavu. Wanaume wengi wana upumbavu, wakirudi majumbani mwao, wale wanawake wao wakifanya nao tendo la ndoa, hawahakikishi mwanamke uji umemtoka ule. Ukibakia ule, maana yake unamsababishia madhara, lazima utoke. Kivipi? Wakati unafanya tendo la ndoa ndo unauvuta taratibu ule, unauvuta unauvuta unauvuta, ghafla kabla haujatoka ushatoka sehemu yake ya asili, upo kati na kati ya njia, bado hajafika, we unamwacha njiani. Hapo ndo madhara yanakuwa makubwa zaidi. Bora hata usingemgusa ukamwacha, ubakie huko huko kwenye ghala lake Mwenyezi Mungu alikouweka, ubakie huko huko. Ikisha kwanza kuchokonoa, unauvuta unauvuta mpaka analeta tamaa kwamba huu utatoka, kisha unamkatisha njiani, we huyo ushamaliza. Alafu ukisha kumaliza miguu juu, umemaliza miguu juu huyo, basi nisaidie na mia. Bana mmechoka sasa hivi. Wewe hapo ndo shuhudia watoto wako asubuhi watakavyokula vibao. Anaamka mwanamke na mahasira kila wakati, na kama ni mwalimu wa skuli watajuta watoto. Mwalimu wa skuli akiingia achezesha vibao, kitu si kitu, kachezesha fimbo. Tatizo nini? Muhamedi nyumbani kaharibu mambo jana usiku, ndo kamtia hasira huyu. Hili jambo wanaume wengi wana upumbavu huu. Nasema wana upumbavu huu kwa sababu sivyo ambavyo mwanamme anatakiwa awe. Mwanamme anavyotakiwa kuwa ni kuhakikisha kwanza mwenziwe mke wake anafika pahala ndipo, kisha baadaye hapo na yeye tena muda wowote anaweza kumaliza safari yake. Sio mwanamme mzima unafika pale unamaliza wewe safari yako, alafu huyo hujali wala hubali. Wanawake wengi hayawatoki haya maji, na hii ndiyo sababu ya wanawake wengi kwa jeuri. Asikwambie mtu, mwanamke ukimfikisha pahala pale atakuheshimu kuliko yoyote. Na ndio utaona kuna baadhi ya wanawake wanaume wao wanawapiga mpaka anakuwa na madonda, ana madonda mpaka anakwenda kuyauguza kwao, lakini siku mbili tu, mbili tu, akikosa kile kitu anaanzisha tifu nyumbani kwao, nataka kurudi kwa mume wangu, mpaka watu wa majumbani mwao, wewe una wazimu we si umekuja hapa ubera ubera, we tizaa jicho lilivyovimba hilo, madonda hayajapoa tena wataka kurudi huko, ugomvi. Kuna kitu anakikosa anakipata kule, siku mbili kukaa hapa nyingi. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanaweza akaenda akakaa makwao mwezi mzima wala asiwe na habari, kwa sababu hajui kile kitu kiko vipi. Na hilo jambo linasababisha matatizo makubwa, na ndiyo maana baadhi ya watu utawakuta wana mapesa mengi, mwanamke anafanyiwa kila kitu ndani ya nyumba, lakini unakuja kushangaa kaibiwa na muuza dagaa kabisa. Ikawa watu washangae, oh, wewe umekosa nini? Alafu jana dume linauliza umekosa nini kwangu we? Unakula unavaa, kwani kaja kula hapa huyu? Kuna kitu kilichomleta hapa ambacho kubakia kwake katika mwili kinamletea madhara, hakipati. Tahamaki mvuvi ndo anayejua kukishughulikia haya matatizo. Baadhi ya wakati wanaume wanayasababisha wenyewe. Hakikisha ukiwa mwanamume umekabidhiwa mke, basi hakikisha unafanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa. Kwa nini? Kwa sababu ikhraj neema katika makusudio aliyoyaweka Mwenyezi Mungu ya hili tendo la ndoa, wewe uoe, kuna vitu Mwenyezi Mungu kaumba humo ndani ya mwili kwako wewe na kwa mwanamke, lazima ikifika wakati vitoke.